Nikaamua nikisoma nitakuwa na engage kwake, nikijaribu kufanya juu passion yangu ilikuwa about electronics and computers.
Saa kuanza tu, bora tu ukuwe na capital na ukuwe na yani mali unafaa yani uanzie biashara, unaona pahali kuna watu.
Did you know that youth unemployment in Kenya stands at 35% compared to the overall national unemployment in Kenya, which stands at 10%? Now you are on the know. In today's episode, we'll be visiting Mr. Leo Msanii of Leo Msanii Computers, who will be taking us through his journey. I will be your host, Muli. Welcome to the show, Mr. Leo. Kindly take us through your journey.
My name is Leonard Ngare. I came to Juja in 2008. That's when, after completing my O levels, and that's when I decided to join college. And as I was in college, I decided to do some other business so that I can be able to sustain myself here in Juja. So basically that is how I started.
So how did you start your business?
Kuna msee alikuwa na workshop hapa Juja, nikaamua nikisoma nitakuwa na engage kwake, nikijaribu kufanya juu passion yangu ilikuwa about electronics and computers. So because nilikuwa nafanya course ya computer, nikaona ni join workshop yake venye pia mi nitaweza kuiva nikiendelea na masomo. So back in 2009 niliweza kumanage kumaliza course yangu yenye nilikuwa nafanya ya computer maintenance. From there tukaanza kazi, akaweza kuniajiri na tukasukuma job. Back in 2009, tuseme computers hazikuwa mingi juu tulikuwa tuna sana sana tunaunda hizi desktops, computers za kawaida. By then pia hazikuwa mob, so wase wa laptops zikianza bado zilianza tukiwa huku tukiiva upande wa desktop, so tukaanza kuunda pia laptops. At the same time tulikuwa tunajifunza pia kuunda masimu na vitu kaa hizo, yani basically electronics. So wakati nilimove from the other side nikakuja pande hii, nilimove juu niliona kuna potential ya student, juu hii area mostly ni student wako. Nikaona ni better nikuje pande hii ya Gate C juu hakukuwa na wasee wengi wa kuunda, na ndio nikaanza biashara. But si kuanza ikiwa hivi, nilianza ikiwa small. Biashara niko na mingi, lakini acha niseme main. Nimefanya pia kazi ya driver nikiwa bado kwa hii biashara, sababu si kila wakati biashara iko sawa. Kuna wakati utakuja hapa upate customer hawako, kuna wakati student wataenda strike, hautakuwa na biashara, na niko na familia, so lazima ningetafuta njia zingine za kucater hiyo shida, hizo mashida zangu.
So, Mr. Leo, how did you start this business, or who motivated you to start this business?
Kando na kwamba nilikaa chini nikaamua kufanya, kuna wasee wengine walini inspire. Juu kuna jamaa tulikuwa tunafanya naye anaitwa Njoro. Huyo tulianza tukakaa naye for 7 years tukifanya same business, but nikafikiria otherwise na ninaweza expand. Yes, pia yeye ame expand, lakini nilifikiria kuna vitu zingine ambazo naweza kuwa nikifanya ambazo hafanyi. So ndio nikaamua nikae kivyangu.
Mr. Leo, what are the challenges that you faced in this field of business?
Biashara zina challenges mob juu kama saa hii hii area ni area tuna depend sana sana na students. Si watu wengi wa yani wa kuishi wanakaa huku ni students. The moment wamefunga shule ni challenge. Juu kaa huko umejisavia, wataenda for long holiday, utajipata hauna customers na vitu kaa hizo. Secondly, zile vitu wanakuletea pia ni vitu delicate. Juu tuseme kaa computer umeletewa iko na shida ya kuwaka ama inawaka but unapata ukienda kuunda imeharibika mahali pengine, huyu atakwambia umlipe na utahafu kumlipa. So hiyo ni challenge number one. Number two, community ya huku bado ija embrace kuona ni kama youth anaweza anza kitu na ikuwe successful, sababu wenye wengi unapatana nao wanaona ni kama kile kitu unafanya ni kama haiwezi faulu, but sasa usipojikaza hauwezi faulu. Insecurity pia ni issue, sababu mambo na insecurity kama sasa hapa ukiangalia hapa nimetengeneza hivi, ni kuvunjwa ilivunjwa ndio nikatengeneza, nika reinforce, nikaweka milango mbili after nimeibiwa kila kitu, so nikaanza from scratch again. So pia insecurity ni issue.
Hiyo ni issue ingine.
What would you like to tell people that they are supposed to expect when they start this business?
Mtu lazima ujiamini wewe mwenyewe. Ujiamini unaweza fanya. Hata ukifungua biashara, uanze siku ya kwanza usipate mtu, lazima uvumilie na ujiambie kesho pia kuna matumaini. Juu ukifungua mtu akose, ukose one week, itamaanisha utafunga. Na ukifunga utakuwa ume lose hope. Kwa hivyo hakuna venye hiyo biashara itaendelea. So kitu ya kwanza ni ukuwe determined kufanya hiyo biashara. Kitu ya pili, lazima ukuwe na hope pia. Ukuwe na hope ati kwamba kuna mtu atakuja. Sababu ni watu wengi wameanza huku biashara. Na wengi juu ya kukosa hope unapata maybe kuna strike, mtu anafunga na anaenda kabisa. Najua pia hizi nyumba ni za kulipa, si ati ni nyumba zetu. So challenge kaa saa hii, wakati niliibiwa nilipata challenge kubwa sana. Juu nimeibiwa, kutengeneza, kureinforce milango na bado rent inangojewa. Na zile vitu zimepotea ni za wenyewe, lazima nitawalipa. So hizo ni challenges. But mtu kama umeamua kufanya kitu, lazima ukuwe determined. Ukuwe umeamua hata kuenda hivi, ukuwe focused. Ukikuwa focused hakuna kitu huwezi faulu. Kama unataka kuanza biashara kaa hii, basically ya kutengeneza kwanza. Kutengeneza lazima ukuwe umesoma pia, umeenda shule, at least umeenda college, hata kama ni certificate umepata, hata kama ni diploma upate at least ya computer maintenance, ama ufanye hizi Cisco za networking. At least ukiwa na hizo basic ideas za computers unaweza anza. From there lazima pia ukuwe na capital. Najua huwezi anza, but watu hufikiria mtu anaanza juu. Hata kama uko na pesa kidogo, unaweza anza, hata kama ni spare ya simu ununue, uanze kuuza kwanza. Ukiuza unawekea mtu. From there yenye profit yenye unapata ndio utaendelea kubuy vitu ukiongeza kwa stock yako. By that, na ukivumilia, biashara itaenda ikigrow.
Mr. Leo, would you mind taking us through your business, like telling us the things that are inside your shop, from the arrangement to the names?
Hii biashara tangu nihame kutoka pande hiyo nikaanza kivyangu sasa as Leo Msanii Computers, imeni impact kwa life yangu vizuri sana, sababu siwezi complain. Juu maisha ya kutoka Gishagi kuja huku kusoma na kuanza biashara nimeona difference, sababu nikiwa huko upande wa Ocha huko the only income unaweza pata upande wa kwetu ni dry land, so the only thing iko huko ni mogoka. So hata watu marafiki zangu tulisoma nao, okay, na waona wana make do huko, but unapata impact yenye nimemake kwa life yangu, ningekuwa pande hiyo haiwezi toshana. Juu sahii from wakati nilianza nimemanage kuemploy wasee kaa watatu ambao nimewafunza pia job after wametoka kole na wakaanza biashara zao. Wengine pia wamebuy hata magari na ni wasee tu wako around na bado tunafanya biashara nayo. The only advantage niko nayo ni kwamba pia hao juu niliwafunza vitu zenye wanaletewa pia wananiletea, so ninakaa wakipata job pia mimi wananijenga. Kaa sahii hapa pia sahii right now niko na msee nime employ mwenye naachaga hapa wakati ninaenda tao ama namtuma naenda kuleta spares. Na siwezi complain, nina manage kulipa school fees juu niko na watoi wawili, mmoja ako shule, mmoja ako home, wife ako home na bado na manage kumweka vizuri. Mambo na kujipanga kilife, tuseme nimeweza kujenga nyumba home, nimenunua kagari at least siwezi tembea sana. So siwezi complain, siwezi regret maisha yangu venye niliamua kuanza hii biashara. Tukiwa hapa tukifanya pia biashara ya kutengeneza, pia tunauza accessories kama hizi hapa, earphones, extensions, headphones. Pia tunauza vitu kama bulbs, keyboards, yani general electronics na accessories za computers. Pia pande hii ukiangalia kuna huyu msee tunafanya job na yeye, huyu ni kijana wangu wa kazi, nafanyaga kazi mzuri sana, yaani ananisaidiaga pande hii. Pia kuna vijana wengine wenye tunafanya, juu tumecombine pia electricals, napata kuna msee tunatuma nje afanye job ya stima. So basically tunafanya hivyo, kazi ni mob huko. Pia laptops zenye tuna repair na zile tunauza pia tunaweka pande hii, chargers, TVs. Msee ako home, umemaliza shule, umekaa pale, unategemea tu mzazi, unafaa ujitume. Kujituma ni kusema unaweza anza biashara yoyote, si kukaa tu pale nyumbani ama unakaa base tu unachonga.
Kitu chochote unaweza fanya ni kutia bidii tu.
I hope today's stories have touched you in one way or another, but before you start any business, make sure you put God first, because with God, all things are possible.